Habari yako? Kwa majina naitwa Radi Ibrahim Nuhu, mwandishi wa kitabu cha Zambada na hadithi zingine. Karibu katika uchambuzi wa kitabu. Kitabu cha Zambada na hadithi nyingine kina jumla ya hadithi fupi 14. Hadithi za kusisimua, kushangaza na kuridhisha msomaji. Kitabu hiki kinajumuisha aina mbalimbali za hadithi. Kwa mfano, hadithi za kutisha, hadithi za mapenzi, hadithi za ucheshi, uhamasishaji na hadithi za kufikirika. Visa vyake ni vya kushangaza na hata visivyotabirika. Na yafuatayo ni maelezo mafupi ya kila hadithi ipatikanayo kwenye kitabu. Hadithi ya kwanza inaitwa Zambada. Hasa kwa wale wapenzi wa visa vya kutisha, wataburudishwa na hadithi hii fupi inayomhusu mwanamke mdadisi katika miaka ya kale ya Tanganyika anayeamua kutoroka katika hekalu lake na kwenda katika falme alizowahi kuzisoma katika vitabu. Katika safari yake anajikuta akipotea kwenye msitu wenye siri, siri zilizofichwa, ambako kimakosa anamsha dubwana la hatari zaidi, dubwana lililoishi katika zama za kale na kusababisha uhai wake pamoja na usalama wa falme yake kuwa matatani. Pia hadithi hii ya Zambada imebeba visa vya mapenzi na usaliti, ushujaa na kafara. Hadithi nyingine katika kitabu hichi, hadithi ya pili, inaitwa Penzi la Pimbi. Hadithi ya Penzi la Pimbi ni hadithi ya kicheshi inayomhusu kijana mfupi kwa kimo na mkubwa kiakili anayefanya safari katika nyakati za usiku na kuingia kwenye nyumba ya mzee mkorofi na anayeogopewa sana kijijini. Pimbi anajipa ujasiri na kuingia ndani ya nyumba hiyo ili akutane na mpenzi wake, binti wa mzee mkorofi zaidi kijijini. Akiwa ndani ya nyumba hiyo anakutana na mwizi ambaye tayari familia nzima ilishagundua njama zake na ikiwa tayari kumshambulia. Pimbi na mwizi wanajikuta katika sintofahamu ya usalama wao. Hadithi ya tatu inaitwa Akaunti ya Maisha. Akaunti ya Maisha ni hadithi ya kuelimisha inayogusa maisha ya watu wa hali zote, lakini hasa wale ambao bado hawajachelewa kubadilika. Kisa hiki ni cha mtu anayetamani kurudisha wakati nyuma, kwani pamoja na mambo mengi mazuri aliyowahi kuyatimiza, anahisi kama hana lolote la maana alilowahi kulifanya tu kwa sababu ya mtazamo mmoja ambao hakuutambua hadi muda ulipopita. Lakini wewe hujachelewa, kwani unaweza kujifunza kupitia mkasa wake. Hadithi nyingine iliyopo katika kitabu hichi inaitwa Hadi Kifo Kitakapotutenganisha. Hii ni hadithi ya nne. Hadithi hii fupi ni hadithi ya mapenzi iliyojikita kwenye kisa cha wapenzi wawili wanaopendana kwa dhati. Kisa hiki kinatutambulisha kwa kijana mchoraji anayejaribu kuficha huzuni yake na upweke kupitia sanaa, ambapo tatizo lake la kusumbuliwa na njozi za usiku zinatutambulisha kwa mwanamke aliyempoteza miaka mingi sana, akijua hawezi kumpata tena, pamoja na kuwa na vigezo vyote ambavyo ni lazima mwanamke yeyote avutiwe navyo. Kama wewe ni shabiki wa hadithi za mapenzi, basi hii ni yako. Hadithi ya tano inaitwa Mashine ya Sauti. Bwana, hii ni moja ya hadithi zangu pendwa. Hadithi hii fupi inamhusu kijana mdogo aliyezaliwa akiwa na tatizo la ukuaji, uzungumzaji pamoja na kuwa na maumbile yasiyo ya kawaida. Mwonekano na tabia zake ziliwafanya watu waamini kuwa ana hali ambayo kitaalamu inaitwa Down syndrome au udumavu wa akili. Mtoto huyo anakosa kulijua darasa, anakosa marafiki na hata mapenzi ya dhati kutoka kwa baba yake. Lakini ana ndoto moja kubwa ya kuthibitisha kwa ulimwengu kuwa yeye ndiye mtu mwenye akili zaidi duniani. Hadithi nyingine iliyopo kwenye kitabu cha Zambada na hadithi zingine ni hadithi ya Kimya Kizani. Kimya Kizani ni hadithi fupi inayohusu maisha ya mwanaharakati aliyepotelea gerezani. Kisa hiki kinatukutanisha na mtu jasiri mwenye chuki na roho mbaya iliyozalishwa na manyanyaso yaliyokithiri. Ni mtu huyo huyo mwenye majonzi, hofu na machungu yasiyo na mfano. Kisa hiki kinatuonyesha ni jinsi gani binadamu anavyoweza kubadilishwa na kuwa mnyama katili kama atanyimwa neno dogo lenye maana kubwa: haki. Kisa kingine kinaitwa Toweka, na hiki ni kisa cha saba. Toweka ni hadithi ya kijana mwenye talanta kubwa ya upigaji picha anayetumwa kwenda ughaibuni kupiga picha katika sehemu zilizokumbwa na majanga ya asili.
Kutokana na hali ngumu ya kimaisha pamoja na kukosa hela ya kumtibia mke wake, kijana huyu anaamua kuiacha familia na kwenda kufanya kazi hiyo kwa ahadi ya kurudi. Lakini huko anajikuta katika majanga ya hatari yanampelekea kupoteza kumbukumbu. Hadithi hii si ya kukosa. Kisa cha 8 kinaitwa Barua ya Msaliti. Kila mtu alivutiwa na ucheshi wake, hekima na upole, tabia ya urafiki na upendo usiojificha. Kila mtu alimtegemea katika utatuzi wa mafumbo na maswali magumu. Pamoja na kuwa katika umri mkubwa, alikuwa na mwonekano wa kuvutia, hasa sauti yake nzito na tabasamu lililoonekana mara nyingi usoni. Kila mtu aliyemuona aliona tafsiri ya mtu aliyekamilika, hadi dunia ilipokutanisha na barua aliyoiandika. Hiki ni kisa cha maisha baada ya usaliti. Hadithi hii ya mapenzi ina maneno na jibu linaloweza rudisha tena mahusiano yaliyovunjika. Hadithi ya 9 inaitwa Molly. Hadithi ya Molly inamhusu mwanamke aliyefananishwa na malaika kwa uzuri na hadi tabia yake. Lakini kwa jamii aliyokuwa akiishi alikuwa ni sawa na malaika afanye makazi kuzimu. Kinyume na mapenzi yake, jamii yake inamfanya asiwe mwenye thamani, na jamii hiyo hiyo inamuona kama mtu asistahili kuishi. Hadithi hii fupi imejikita kuelimisha jamii pamoja na wanawake wanaopitia katika changamoto mbalimbali na kuthibitisha kuwa hakuna neno kama umechelewa kubadilika. Kisa cha 10 kinaitwa Sumu Iitwayo Mapenzi. Kisa hiki kinamhusu kijana wa kitajiri anayepewa sumu inayoua taratibu, lakini kabla hajafariki anajikuta katika mikono ya watekaji. Watekaji ambao wanatoa sharti la pesa nyingi ili kumrejesha kijana huyo. Lakini kabla ya kutimiza chochote, watekaji hao wanagundua kuwa kijana huyo yupo katika hali ya hatari, na ili waweze kupata hela zao inabidi wapiganie maisha yake. Na hapo ndipo hadithi inatufikisha kwa daktari bingwa zaidi nchini ambaye naye anatekwa ili kumtibu mateka mwenye ugonjwa ambao hakuna binadamu aliyewahi kupona. Lakini kwa ajili ya kutetea usalama wa familia yake, daktari huyo anabidi akubali kukamilisha mpango wa watekaji. Lakini kwa nini hadithi hii imeitwa Sumu Iitwayo Mapenzi? Kisa hiki si cha kukosa. Hadithi ya 11 inaitwa Kama Mitaa ya Morogoro Ingezungumza. Kijana mwenye mafanikio anaamua kurudi katika mkoa aliyokulia, mahali ambako kumbukumbu zenye mikasa ya kila aina aliyopitia inajirudia kichwani mwake. Pamoja na kujiaminisha kubadilika na kuacha aliyopita yapite, lakini anarudi mkoani Morogoro kufanya jambo moja analoliweza zaidi ya yote: wizi. Hadithi ya 12 inaitwa Moyo Uliojeruhiwa. Amejipanga kwa muda mrefu na kumuinda adui yake kwa mbinu zote. Amekosa huruma, kwani moyo wake una jeraha lisiloweza kupona hadi atakapotoa uhai wa adui yake. Hadithi ya 13 inaitwa Ombi. Ombi ni kisa cha ucheshi, mapenzi na pia ni mkasa wa kutisha unaomhusu kijana asiyeweza kutongoza anayesafiri kuelekea mahali asipowahi kufika ili atafute dawa ya mapenzi. Huko anakosea masharti na kujikuta akifunga ndoa bila kujua na kiumbe hatari zaidi duniani. 14 ni hadithi inayoitwa Agano na Shetani, The Deal with the Devil. Hadithi hii ni ya kutisha. Inamhusu kijana mwenye kipaji kidogo na ndoto kubwa ya kuwa mwanamuziki mwenye mafanikio na umaarufu duniani. Ili kutimiza ndoto zake, anafanya makubaliano na Shetani. Kisa hiki kimetokana na tafiti za wanamuziki pamoja na watu mbalimbali walioaminika kuwahi kufanya maagano na Shetani. Kisa hiki kimejikita katika kuongelea maisha baada ya makubaliano na malipo yanayotokana na makubaliano na viumbe wa kuzimu. Pia kisa hiki kimegusa maisha ya mwanadada mwandishi wa habari anayejikuta matatani baada ya kugundua siri nzito ambayo hakupaswa kugundua. Haya yote yanapatikana katika kitabu kiitwacho Zambada na Hadithi Zingine. Kitabu cha Zambada na Hadithi Zingine kinauzwa 10,000 tu.
kama utanunua kupitia WhatsApp au kupitia email. Pia kinauzwa kwa $5 kama utanunua katika website yetu ambayo ni swahilistories.com na linki yake ipo chini ya video hii. Pia nimekuwekea maelezo ya kutosha ya namna ya kufanya malipo, lakini pia unaweza kunitafuta kupitia WhatsApp kwa simu namba 0784 86 90 51. Mimi naitwa Radi Ibrahim Nuhu. Asante.